Yes, hamjambo tena kwenu nyote wa ndugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV, nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi katika taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati. Tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena jioni njema ya siku ya leo mardi le 10 février 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine katika taarifa zetu mbichi za jioni ya leo. Kama kawaida, tumewaletea habari kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo na taarifa za mapigano, kuambia ni kipi kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Na habari ambazo tumewaletea jioni ya leo ni mbichi kabisa. Tutawapeleka kwenye uwanja wa vita mu territoire ya Fizi katika eneo ya Minembwe kwenye FARDC na wazalendo wanaendelea kuavancer, yani wanaendelea kusonga mbele. Tayari eneo ya Kalingi inayo kuwa nitasema kwenye mulango wa kuingia katika eneo ya Minembwe centre iko récupérée na FARDC pamoja na wazalendo. Mapigano ni makali kule, na baada ya kuzingira Twirwaneho katika eneo ya Minembwe waisha ambia Twirwaneho kutia silaha chini, donc wajisalimishe. Twirwaneho inaendelea kupigwa sana. Upande mwingine tutawapeleka katika mji wa Bukavu kwenye renfort zilizofika pale, walikuwa déployés déjà mu plaine ya Ruzizi. Ni wanajeshi wa M23 ambao walifika ku ligne de front. Tutawapeleka moja kwa moja katika eneo ya Kavumu. Pale kuparkingi ya Kavumu kulikuwa mitingi, ni réunion ambayo ilifanywa na viongozi tofauti wa AFC M23. Katika réunion hiyo AFC M23 ilitangaza kuwa hawataondoka kabisa katika maeneo ambayo wako ndani. Wanasema kuwa wataendelea kupigana hadi Kinshasa. Kama kawaida, munayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi basi kusubscribe, yani kujiabonner ili kukuwa nazipata taarifa zetu zote kwa wakati. Mkumbuke kucomment na kuzilike habari hizi pia na kuzisambaza kwa walio wengi, na pia muendelee kujiunga na grupe yetu ya WhatsApp ili kukuwa nazipata habari zetu mbichi kwa wakati. Mjiunge nasi kupitia linki ambayo iko hapo chini ya titre pale mu description, mutapata linki yetu, uguse kwenye linki hiyo ujiunge. Bila shaka utakuwa ukizipata habari zetu zote kwa wakati. Bila kupoteza muda wetu, tufungue ukurasa wetu wa habari, tuwapeleke moja kwa moja kwenye uwanja wa vita mu territoire ya Fizi huko mu Plateau de Fizi katika maeneo ya Minembwe kwenye jeshi la Kongo wakiwa pamoja na wazalendo na jeshi la Burundi wanaendelea kusonga mbele. Hii ni deuxième semaine ambayo tuko ndani na mapigano makali yakiendelea kati ya pande mbili huko mu Plateau de Fizi. Mnaokumbuka vita ya maeneo ya Point Zero ilianzaka vendredi passé. Ile vendredi njo FARDC ilianzishaka opération kule, ikatumikisha ndege za drone ikaavancer kutere Point Zero ikakuwa récupérée, wakaendelea kuavancer mpaka kuifikia eneo ya Minembwe. Walipofika aux alentours ya Minembwe wakaendelea kukuwa wanapigana wakiwashambulia waasi wa Twirwaneho na AFC M23 katika maposition tofauti yanayokuwa kando kando ya Minembwe. Na taarifa mbichi ambazo tumewaletea jioni ya leo ni kwamba eneo ya Kalingi déjà iko récupérée na FARDC na wazalendo, na ukiwa Kalingi tayari unaona centre ya Minembwe kwa karibu. Donc ilikuwa kwenye mlango wa Minembwe. Ili kuingia Minembwe na unatokea katika eneo za Bidegu pale Rubemba na Karongi, ni kupita eneo ya Kalingi. Ni mlima wa Kalingi ambao ulikuwa hapo na défense kubwa ya AFC M23 na Twirwaneho déjà ile eneo iko récupérée, ilikuwa récupérée aye. Mapigano ya leo yalianza saa za mchana, haiko mapigano ambayo yalianza asubuhi ya leo mapema, hapana. Jeshi la Kongo kutokea katika eneo ya Mutunda pamoja na Bichumbi waliattaquer Kalingi na eneo ya Bidegu, eneo hizo mbili ambazo AFC M23 ilikuwa ikiendelea kuzikalia aux alentours ya Minembwe. Katika kuattaquer pale, FARDC ilitumikisha ndege za kivita za drone kwa kushambulia position zile za Twirwaneho na AFC M23, Na pia pale chini waka avance na wako na shambulia wanajeshi wa Twirwaneho katika eneo hizo mbili. Mapigano makali yaliendelea kusikika mpaka ilipofika saa 10 za jioni ya leo. Milipuko mikubwa ya silaha nzito na nyepesi ilikuwa ikisikika, na saa 10 na 30 minute ndipo jeshi la Kongo na wazalendo walifanikiwa sasa kukamata eneo yote ya Kalingi inayofungua déjà njia ya rahisi tena ya karibu ya FARDC kuingia katika Minembwe Centre. Na taarifa tunazo kutoka huko baada ya jeshi la Kongo kukamata eneo ya Kalingi ambayo ndiyo ilikuwa base kubwa ya AFC M23 aux alentours de Minembwe. Walizingira eneo yote ya Minembwe na wakaambia sasa Twirwaneho na AFC M23 kule kujisalimisha, watie silaha chini, wasije wakaingia katika Minembwe na wako wanapigana na kupigania katika eneo ya Minembwe ni hatari kwa wakaaji. Mnajua vita ya maeneo yenye wakaaji huwa inaathiri sana wakaaji, wamoja kupoteza maisha yao, wengine kuharibiwa vitu vyao, nyumba na vitu tofauti. Ili kuepuka hayo sasa, jeshi la Kongo wakiwa katika mapozisio tofauti kuanzia Kalingi na zingine zote wanazoziokipe aux alentours ya Minembwe, wanaomba Twirwaneho na AFC M23 pale Minembwe kujisalimisha kwa FARDC, watie silaha chini wasije wakapigana katika eneo ya Minembwe. Wakati wowote FARDC inaweza kuingia hapo. Taarifa mbichi kutoka huko ni kwamba wanajeshi wa Twirwaneho wanaendelea nao kufika wengi katika eneo ya Minembwe baada ya kupigwa aux alentours de Minembwe. Wote walikimbilia katika eneo ya Minembwe, ile centre yote ya Minembwe, na pale wanaendelea kujiandaa. Donc mouvement za wanajeshi wa Twirwaneho zinaonekana pale. Kama watajisalimisha ku FARDC bila kupigana hapo, inaweza kuwa vizuri, kwa sababu population kule wanaweza wakateseka sana, na kama hayo hayatafanyika déjà FARDC itaingia na iko na washambulia. Mkumbuke niliwaambiaka wakati vita hivi vilianzaka kuanzia point zero, FARDC kule waisha anzisha opération ili warécupérer maeneo yote yanayomilikiwa na Twirwaneho kule mo plateau de Fizi, et puis ibakie vita moja ya AFC M23 wakiwa wakipigana na AFC M23 huko Mwenga, huko Shabunda, Walungu pia na Uvira, et puis nyuma tena wanapigana na Twirwaneho. Zinakuwa front mbili tofauti zinazo changanikisha FARDC sasa, kwa sababu Twirwaneho njo yenye haina nguvu sana, hata kama wanasaidiwa na AFC M23 kule, hakuna nguvu mingi kama zile ambazo AFC M23 iko nazo mu materritoire mengine pale. Sasa wanapenda wamalizane na Twirwaneho kwa sababu hayo haina nguvu za mingi, et puis warécupérer hizo eneo zote na wapigane sasa na AFC M23, na hakuna tena kuwa nashambuliwa na Twirwaneho katika maeneo ya nyuma, na ile front inaendelea kule. Tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu kabisa taarifa kutoka Muho Plateau de Fizi pale mu maeneo ya Minembwe. Kama FARDC itaendelea kuavancer na kuingia Minembwe tutawajulisha, na kama mambo yanaweza yakabadilika tena kama kawaida tutawaambia. Hiyo ndiyo kazi yetu kuambia ni kipi kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Hapo ni ndani ya Minembwe kwenye FARDC inaendelea kuavancer polepole hatua kwa nyingine, wakikaribia Minembwe Centre ambayo kwa sasa ndiyo defense kubwa ya AFC M23 na Twirwaneho katika Haut Plateau de Fizi. Donc mjue kwamba Minembwe ikakuwa récupérée déjà, Twirwaneho ishapigwa, donc vita ya Twirwaneho kabisa na imeisha. Minembwe njo eneo yao ya kubwa, njo defense yao kubwa kwa sasa. Sasa ikakuwa récupérée déjà kule, inamaanisha déjà nguvu zao ziisha waishia, donc hawana tena nguvu, watakuwa na wamepigwa na zingine eneo zote zitakuwa récupérées kwa urahisi. Tunaendelea na habari zetu. Wakati Kule kufro za Fizi kuna buje, mapigano yanaendelea. Upande mwingine AFC M23 katika maeneo ya Plaine de Ruzizi wanaendelea kurenforcer. Siku ya jana wanajeshi wapya kutoka mjini Goma waliwasili mjini Bukavu kupitia njia ya maji. Bateau Emmanuel ilifika na wanajeshi wengi wa AFC M23 katika mji wa Bukavu. Baada ya kufika hapo, wanajeshi wote walikuwa déployés mu maposition tofauti katika mji wa Bukavu, na vyanzo vyetu kutoka hapo vinatuambia kuwa asubuhi ya leo mapema ilipo kuwa saa 10 za asubuhi, wanajeshi hao wote waliondoka katika eneo zile wakaelekea katika maeneo ya Walungu. Wakati walifika kule, wote wakashuka mu plaine ya Ruzizi kuanzia maeneo ya Kaziba kushuka katika vile vijiji vyote vinavyokuwa Mkaziba ukielekea kwenye route nationale numéro 5, donc kufika Lubarika kuendelea na eneo ya Luvungi na hasa eneo ya Sange kwenye kwa sasa njo kwenye wanakaa eneo yao ya mwisho ambayo wanaikalia kwenye route nationale numéro 5. Renfort za AFC M23 zinafika kule wakati kuna wanajeshi wa FARDC na wazalendo nao ambao wako nafika kwenye shamba la vita katika maeneo ya plaine ya Ruzizi. Mnavyojua front ya AFC M23 pour aujourd'hui iko basé sana katika maeneo yale, donc vita kati ya FARDC na AFC M23 viko basé katika maeneo yale ya Plaine de Ruzizi pale mu territoire ya Uvira. Mnavyojua baada ya AFC M23 kuondoka katika mji wa Uvira, walipofikaka Kamanyola wakaandaa koma wanaweza wakarudia nyuma, donc tena wa avance wa récupérer Uvira, na hayo hayakuwezekanaka kwa sababu wakati waliachaka Uvira, FARDC na wazalendo, wanajeshi wa Burundi na wamercenaires nao waliingiaka papo hapo na kukamata Uvira na wakarenforcer sana mpaka pale Runingu, wanajeshi wengi wakafika na kutia kabisa résistance pale AFC M23 isije ikarejea pale, na mapigano ambayo yalikuwa yakiripotiwa kule AFC M23 pamoja na wazalendo na FARDC walikuwaka mu mapigano pale mais hawakuwezaka kuavancer, jeshi la Kongo likawazuia katika maeneo hayo, na renfort hizi mpya zinaendelea kuwasili mu plaine ya Ruzizi kutoka mupande mbili. Inaonyesha kuwa wakati wowote tena mapigano yanaweza yakazuka kati ya pande mbili na hali ya kiusalama kukuwa mbaya katika maeneo hayo ya Plaine de Ruzizi. Na renfort za AFC M23 wakati zinaendelea kufika kufro, viongozi wa AFC M23 wanaendelea kutangaza kuwa hawataondoka katika maeneo walioyakamata nchini Kongo, na kwa wale ambao wanaendelea kuwaza kuwa AFC M23 itatokaka katika maeneo hayo wasahau. Leo kulifanyika mitingi pale Kavumu. Kavumu ni mu territoire ya Kabare, pale ni quelques kilomètres na muji wa Bukavu. Kavumu siku ya leo pale musoko, plutôt mu parking ya Kavumu kulifanyika réunion, viongozi tofauti wa AFC M23 walifika pale, wanajeshi wa AFC M23, donc wale viongozi wa AFC M23 ambao walikuwa pale walisema kuwa hawataenda fasi na mwenye iko na waza kuwa wataondoka katika maeneo hayo warudie kule Sabinyo kwenye walikuwaka, wasahau hayo. Wanasema kuwa objectif yao ni kuavancer vers Kinshasa. Wanasema kuwa hakuna vita ambayo walipiganaka na FARDC kisha FARDC ibashinde. Kujitosha katika mji wa Uvira haimaanishi kuwa vita imeisha, watarudia nyuma. Na kwingineko wanasema kuwa vita tena wataifungula na wanajua ya kwamba wataavancer FARDC, wataishambulia na kurécupérer zingine eneo mpaka watakapofika Kinshasa. Na wakati walikuwa pale wanasema ya kwamba déjà kwa sababu waishaanza kukua na shambulia kule Kisangani wakitumikisha drone, waishaona kuwa déjà nguvu za FARDC hazitawashinda kwa sababu drone ni mojawapo.
Wa silaha ambazo zinawasumbuaka wanani wa AFC M23, kwa sababu nao déjà waishazipata zile za kushambulia kwa mbali, kwa sababu wakishambulia Kisangani na wako Walikale ni kilomita mingi, ni kilomita mingi. Wanaamini kuwa sasa déjà nguvu nao wanazo za kuwa watakuwa na shambulia FARDC nao kwa mbali wakitumikisha drone. Walisema hayo katika réunion yao yenyewe walifanya Kavumu, wakisema kuwa hawataondokaka katika maeneo yao. Objectif ni ile ile, ni kuavancer mpaka Kinshasa. Eske vita hivi, ndugu zangu, muko naona vitaishaka siku gani? Wakati kuna maongezi yanayofanyika kufro tena mambo yanaendelea kubadilika, wakipigana hapa na pale mchana na usiku, wamoja wakiavancer, wengine nao kesho yake wakijiandaa. Eske réellement vita hivi vitaishaka siku gani, ama ni kupitia njia gani ambapo vita hivi vitaishaka? Ndugu zangu, vita hivi vimemaliza miaka mingi sana. Kwa wale wanaokumbuka, vita hivi ni vya zamani vikisumbua kabisa mashariki mwa Kongo, kutokupatikana kwa développement. Donc vraiment vita hivi vinapaswa kuisha ili amani ipatikane, maisha ya kuwe ya kawaida, wakaaji kutoka mashariki mwa Kongo nao wapate amani. Ndugu zangu, nawaambia ndani ya maeneo yote yote ya Nord Kivu na Sud Kivu, nawaambia kuwa hakuna watu ambao wanajua amani vraiment ni nini vizuri. No, wanachokijua tu ni vita. Kuna kwaka tu calme, donc utulivu kufro partie moja kuna tulia me na kungali makundi yenye silaha yanayopigana. Donc vraiment amani inahitajika kwa wakaaji kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunaendelea na taarifa zetu, habari zetu mbichi, tuwapeleke katika maeneo ya Walikale. Walikale hali ni ya utulivu baada ya siku mingi kule kukiripotiwa mapigano. Aujourd'hui tena hali ya utulivu inaendelea kuonekana katika maeneo ya Walikale, hususan katika axe za Mpeti Pinga kwenye mapigano makali yalikuwa yakiripotiwa hivi juzi. Mnavyojua, waasi wa M23 walipangaka koma wanaweza wakaavancer vers Pinga, agglomération Kabambi inayopatikana Mwalikale, mais walipoanzaka zile opérations za kuanza kushambulia jeshi la Kongo na wazalendo ili kusonga mbele kupitia maeneo ya Mpombi na Itea, hawakuwezaka kuavancer. Jeshi la Kongo liliwezaka kurésister pale na kudéfendre hayo maeneo na wakapigana sana. Mnakumbuka ni 2 semaines ambazo zimeisha na kule déjà ni utulivu. Mapigano yalikuwa yakiripotiwa kule sana sana, asubuhi, mchana, magharibi, jeshi la Kongo likishambulia Mpeti na Minjenje, eneo kubwa za AFC M23 kwenye kuko wanajeshi wao wengi wanaopangia pale opérations za kuavancer vers Pinga, na AFC M23 ikashindwa kabisa kuavancer kule, na kutokana na utulivu sasa ambao uko katika maeneo hayo, kwa sababu vita vishatulizana sana, hakuna mapigano ya 2 semaines na hakuna mapigano, wakaaji wengi wako narejea katika vijiji vyao, wengi sana wanaendelea kurejea katika vijiji vyao wakiendelea na maisha yao ya kawaida. Wanaofika katika vijiji vyao Mpombe na Itea wanafanya shughuli za kiuchumi na zingine kama kawaida walivyokuwa wakiishi, wakulima wanalima. Mpeti na maeneo ya Minjenje toujours yangali mu mikono ya AFC M23, wakati kutoka Mpeti ukielekea Pinga ni kilomita kama 19, na hapo gouvernement ya Congo ama jeshi la Congo FARDC wanamiliki kuanzia katika maeneo ya Itea, Mpombi, vilima vinavyokuwa mbele ya Mpeti na kufika Pinga, wao njo wenyewe wako kule. Vita ya AFC M23 kule ili wa avance vers Pinga hawakuwezaka kabisa kuavancer, jeshi la Congo liliwashambuliaka na kuwarepousser, wanaendelea kubakilia katika eneo ya Mpeti tu, donc hawajaka avancer tena eti wafike Pinga, tofauti na habari ambazo mlizi.
Pata kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba eneo ya Pinga waisha izunguka, wanaweza kuikamata wakati wowote. Hapana kabisa, na kule Yadesmene na hakuna mapigano yanayoripotiwa katika maeneo hayo. Asante ndugu zangu. Hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea jioni ya leo. Nawashukuru sana na sema merci. Tupatane katika taarifa mbichi zifuatazo. Merci beaucoup.